Binadamu tumeumbwa tukiwa na uwezo wa kutazama katika namna tofauti tofauti. Wapo binadamu wanaoweza kutazama vitu ambavyo binadamu wengine hawawezi kuvitazama. Katika video hii nitakwenda kukwambia ishara ambazo ukiziona katika maisha yako ujue wewe ni binadamu ambaye Mwenyezi Mungu alikuumba ukiwa na uwezo tofauti kuliko binadamu wengine. Kwa kifupi, wewe si binadamu wa kawaida. Kabla sijafika mbali, naomba nizungumze haya. Inawezekana wewe ni moja kati ya watu waliovutiwa na video hii na ungetamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni ishara mbalimbali ambazo kama ukiziona katika maisha yako ujue Mwenyezi Mungu alikujalia uwezo mkubwa wa kutazama vitu ambavyo binadamu wengine hawawezi kutazama. Namba 1, mara nyingi unapofika katika maeneo mbalimbali una uwezo wa kutazama fursa ambazo binadamu wengine hawawezi kuziona. Ndani ya ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, binadamu wengine ni masikini na binadamu wengine ni matajiri, kwa sababu tunatofautiana katika macho ya kuziona fursa. Binadamu wanaofanikiwa zaidi katika maisha yao ni wale wanaoweza kuziona fursa ambazo binadamu wengine hawawezi kuziona. Amini usiamini, kila sehemu katika hii dunia kuna fursa zake, na ndiyo maana kupitia eneo hilo wapo watu wanaofanikiwa, lakini katika eneo hilo hilo wapo watu wanaobaki kuwa masikini. Wapo binadamu ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba na akawapa uwezo wa kuzitazama fursa ambazo inawezekana binadamu wengine wasiwe na uwezo wa kuzitazama. Watu hao kila wanapofika wakiishi kwa siku chache tu, wanaweza wakagundua sehemu hiyo wanaweza wakafanya biashara gani na ikaweza kufanya vizuri. Kiufupi, ni watu wanaoweza kusoma saikolojia ya watu wengine na wakaweza kujua watu hao wanahitaji nini. Kwa sababu hiyo, binadamu hao wanaweza kufanikiwa katika kila sehemu wanayokuwa, kwa sababu wanajua ni kitu gani watu wa maeneo mbalimbali wanayoenda wanahitaji. Hivyo, kama na wewe ni moja kati ya binadamu wanaoweza kutazama fursa ambazo binadamu wengine hawawezi kuzitazama katika maeneo mbalimbali, amini usiamini, Mwenyezi Mungu alikuumba ukiwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo binadamu wengine hawawezi kuviona, na ndiyo maana umetazama fursa ambazo binadamu wengine hawajaweza kuzitazama. Namba 2, ukiona binadamu anaweza kuitazama kesho yako kupitia matendo yako, basi huyo ni moja kati ya binadamu ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia uwezo mkubwa wa kuona vitu ambavyo binadamu wengine hawawezi kuviona. Ndani ya ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, matendo yetu yanaweza kutabiri kila kitu kuhusu kesho zetu. Wapo baadhi ya watu ambao akikaa na wewe kwa masaa kadhaa anaweza akakujua wewe ni mtu gani, maisha yako yaliyopita yalikuwaje, maisha yako ya sasa yakoje, na maisha yako yajayo yatakuwaje. Mara nyingi matendo yetu ya sasa ndiyo yanayosema kila kitu kuhusu maisha yetu ya ukweli. Kwa kawaida, binadamu mvivu hutamani kufanikiwa, lakini hawezi kufanikiwa kwa sababu ya uvivu wake. Binadamu anayefanya kazi kwa bidii lakini hawezi kutunza pesa ambayo anaipata katika kazi zake, hata iweje hawezi kufanikiwa. Ataishia kufanya kazi kupata pesa nyingi na kutumia pesa zote. Binadamu anayependa kukaa huku akiwa na tamaa ya kufanikiwa hawezi kufanikiwa isipokuwa labda atakapoamua kubadili mwenendo wa maisha yake, akayaingiza mawazo yake katika utendaji wa kazi. Mara nyingi binadamu wenye uwezo wa kutazama kuhusu kesho ya mtu hutazama kesho ya mtu kupitia matendo yake. Jambo la kusikitisha ni kuwa wapo baadhi ya watu wanaoamini siku moja watakuja kufanikiwa, hali ya kuwa wanakaa bila kufanya kazi yoyote. Binadamu hawa wanaamini katika bahati, lakini wanasahau kuwa Bahati ya mtu hutokea pale jitihada zake zinapokutana na wakati sahihi. Hakuna bahati inayoweza kukufuata ukiwa umekaa. Jitume, jitihada zako siku moja zitakutana na wakati sahihi, na hapo ndipo bahati itakapotokea katika maisha yako. Namba 3, ikiwa wewe ni binadamu ambaye Mwenyezi Mungu alikujalia uwezo wa kutazama na kugundua binadamu sahihi wa kuambatana nao katika maisha yako kuliko binadamu wengine wanavyoweza kutazama, basi wewe ni moja kati ya binadamu waliojaliwa kutazama vitu ambavyo binadamu wengine hawana uwezo wa kuvitazama. Moja kati ya mambo muhimu yanayohitajika katika maisha ya mtu ili mtu aweze kufanikiwa ni kuambatana na watu sahihi katika maisha yake. Kama utakuwa mtu ambaye unaweza kuambatana na watu sahihi katika maisha yako, una uwanja mpana wa kufanikiwa kuliko yule anayeambatana na binadamu wasiokuwa sahihi katika maisha yake. Kwa bahati mbaya, asilimia kubwa ya binadamu wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu wanaambatana na binadamu wasiokuwa sahihi katika maisha yao. Lakini kama wewe ni moja kati ya binadamu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia uwezo wa kuona na kutambua nani ni sahihi katika maisha yao na nani si sahihi katika maisha yao, basi wewe ni binadamu unayeweza kuona vitu ambavyo binadamu wengine hawawezi kuviona. Namba 4, ikiwa wewe ni moja kati ya binadamu wenye uwezo wa kutazama na kugundua ni yupi sahihi wa kuingia naye katika maisha ya ndoa, wewe ni moja kati ya binadamu wachache waliopewa uwezo wa kutazama vitu ambavyo binadamu wengine hawawezi kutazama. Ndani ya ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, wapo wanaume kwa wanawake wengi wanaoishi maisha magumu kwa sababu waliingia katika mahusiano ya ndoa na watu wasiokuwa sahihi katika maisha yao. Lakini wapo wachache ambao wana uwezo wa kumtazama mwanamke ama mwanaume na wakagundua huyu ni yule anayenifaa, huyu ni yule atakayenipeleka katika mafanikio, na kweli ikawa hivyo. Basi ukiona ishara hii katika maisha yako, jipongeze kwa sababu uwezo uliokuwa nao si kila binadamu anao. Wewe una uwezo wa kutazama na kutambua na ukaweza kuona vitu ambavyo binadamu wengine hawawezi kuviona. Namba 5, ikiwa wewe ni moja kati ya binadamu wanaoweza kuyagundua mapungufu yao na makosa waliowahi kuyafanya yakapelekea malengo yao yakashindwa kutimia, basi wewe ni moja kati ya binadamu wachache walioumbwa na Mwenyezi Mungu wakiwa na uwezo wa kutazama vitu ambavyo asilimia kubwa ya binadamu hawawezi kuvitazama. Binadamu wengi wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu wanashindwa kuyajua mapungufu yao na makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya katika maisha yao, hivyo wamejikuta wakiyarudia makosa yale yale na mara zote wamekuwa wakishindwa kufanikiwa katika maisha yao. Lakini kama wewe ni moja kati ya binadamu wachache ambao pamoja na kuwa ulipata anguko la kushindwa kufikia malengo yako, lakini bado haukutaka kuwalaumu binadamu wengine, ila uligundua kuwa kuna sehemu ulikosea na kuna mapungufu yako yaliyopelekea ukashindwa kutimiza malengo yako, na kwa sasa hautaki kufanya makosa kama uliyoyafanya kipindi kilichopita, basi wewe ni moja kati ya binadamu ambao lazima watafanikiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuumba ukiwa na jicho la tatu ambalo binadamu wengi hawajabahatika kuwa nalo. Mimi kwa leo naomba niishie hapa, nahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.